Tanzania. Na katika awamu hii ya pili basi tunazungumza masuala yanayohusiana na ardhi, na niko na wageni tayari hapa studio. Niko na Dr. Moses Kusiluka, yeye ni kamishna wa ardhi. Karibu sana Dr. Moses.
Asante sana Upendo.
Lakini pia niko na Elias Nyabusani, yeye ni mkurugenzi wa TEHAMA kutoka huko huko katika masuala ya ardhi. Karibu sana.
Asante.
Na tunazungumza kuhusiana na usimamizi na upimaji wa ardhi, usimamizi na upimaji wa ardhi. Labda kwa kwanza mngetueleza ili zoezi sasa hivi la upimaji wa ardhi likoje hapa nchini kwa ujumla wake?
Asante sana mtangazaji, asante sana Upendo. Kwanza kabisa nianze kwa kuishukuru TBC, Shirika la Utangazaji la Taifa, kwa kutupa fursa ya kuweza kuongea na Watanzania kuhusu swala zima la ardhi ambalo ni swala nyeti kwa kila familia. Kwa ujumla upimaji wa ardhi, labda nianze kidogo kwa kueleza changamoto kwamba nchi yetu ni kubwa sana, nchi yetu ni kubwa sana na ardhi kubwa haijapimwa, sehemu kubwa sana ya ardhi haijapimwa. Kwa hiyo upimaji wa ardhi ni changamoto kubwa. Sasa ardhi yetu imegawanyika katika makundi na matatu kama sheria inavyosema. Kuna ardhi ya kawaida, kuna ardhi ya vijijini au ardhi ya vijiji na kuna ardhi ya hifadhi. Sasa ardhi ya kawaida ni ardhi nyingi iliyoko mijini ambayo kwa kiasi kikubwa ndio iliyopimwa, lakini sio yote. Ardhi ya vijiji ambayo ni kubwa sana, sehemu kubwa nadhani takriban asilimia 70, zaidi ya 70 ya ardhi yote haijapimwa. Kwa hiyo mjini tunapima kwa teknolojia ya kawaida, hii teknolojia ambayo ni ghali, teknolojia ambayo ni inahitaji vifaa vya kisasa na wataalamu. Lakini ili kuharakisha hili zoezi vijijini, tumekuwa kwa kiasi kubwa tunaangalia namna ya kuweka mipaka vizuri. Kwa ule upimaji umetumia teknolojia ya chini kidogo. Utakuwa labda umesikia kwamba wiki moja iliyopita tumeanza kufanya majaribio ya kupima kwa kutumia vifaa vya teknolojia ya simu. Kwa hiyo labda kwa utangulizi ni hivyo.
Tutakuja baadaye utatueleza kwa kina zaidi kuhusiana na hilo swala la kupima kwa kutumia njia ya simu. Labda kwa nini umetueleza hapa kwamba ardhi kwa kiasi kikubwa changamoto ambayo mko nayo ni kwamba ardhi haijapimwa. Tatizo ni nini?
Kama kamishna alivyosema, tatizo lililopo ni kwamba tuko wengi sana. Tuko wengi, wataalamu wapo wachache. Sasa kama wataalamu wako wachache na wahitaji au wamiliki wa ardhi wako wengi, kwa mfano tuchukue vijijini, chukue eneo la vijijini. Nadhani asilimia zaidi ya 80 ya wananchi wote wanakaa vijijini. Na asilimia 70 ya square, wanasema zile eneo la Tanzania tuna kilomita za mraba kama 950,000. Sasa asilimia 80 ya hiyo 70 iko kule vijijini. Na wale watu ndio hasa wazalishaji, ndio hasa wenye ardhi ambao, na ukisikia migogoro mingi mikubwa inatoka huko huko. Sasa ukijaribu kuangalia wanaongezeka, lakini kasi yetu ya kupima ni ndogo. Kwa ndio maana tunajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya ili kuongeza kasi ya upimaji, ili kila mwananchi ajue eneo lake, ili kupunguza ile migogoro. Kwa sababu kwa kuwa hakuna mipaka, wewe ulipo una shamba lako unajua umemiliki toka baba na babu na nini, mwingine anakuja anasema hapana, hapa ilikuwa la kwangu. Kwa kuwa hakuna kielelezo chochote kwamba kiwanja ni cha kwako, mgogoro unaanzia hapo hapo. Ukija kwenye maeneo mengine ya wafugaji, wafugaji wetu nadhani wewe ni shahidi, hatujafika mahali pa kusema tufuge kulingana na uwezo wa ardhi tulionayo. Tunafuga kwa sababu ya kuwa na sifa ni na mifugo mingi. Huyo ndiye anaitwa mfugaji. Lakini ufugaji ni ule wa ng'ombe wengi. Sasa inafika mahali utakuta zamani wafugaji wa kanda ya kaskazini walikuwa kwa kanda ya kaskazini. Sasa hivi ukienda Mtwara utakuta watu wako. Ukienda Mbeya unakuta, kwa sababu nini? Mifugo imeongezeka sana. Kwa hiyo upande wa ufugaji Mahitaji ya ardhi yamekuwa makubwa kuliko uwezo wa ile mifugo yenyewe. Sasa watalisha wapi? Ni kule kule ardhi ya vijijini ambayo ya wakulima zaidi, ambao wale wakulima walikuwa walima.
Ambayo sasa ni ya wakulima.
Sasa migogoro inakuwa mingi sana kutokana na hali hiyo. Sasa tunasema tufanyeje? Hebu tujaribu kuona ni mipango ipi ambayo tunaweza tukaiandaa, ambayo ni kazi kubwa sana hiyo, kuandaa mipango ya ardhi ya kila kijiji ili wakulima walio kwenye kile kijiji wajue wanalima wapi, wafugaji waliopo wajue wanafuga wapi na wafuge mifugo mingapi kulingana na ile ardhi ndogo iliyoko pale kijijini. Tuna vijiji kama 12,000. Tukifanikiwa kuvipima vyote na tukavitengenezea mipango ya matumizi ya ardhi vyote, yale maeneo yakatengwa, yakapimwa, yakatambulika, tutakuwa tumepunguza tatizo kubwa sana. Lakini kwa sasa hivi bado tuna kazi kubwa sana.
Bado kazi ipo kubwa. Labda kamishna, ungetueleza japo kwa ufupi tu kwamba labda huyu mwananchi ambaye anataka kupima ardhi yake, labda ni vitu gani ambavyo anataka kuvifanya. Labda inawezekana mwingine hajui hata kwamba ni nini afanye, na ndio maana unakuta hii tatizo la ardhi kubwa kuto kupimwa linajitokeza.
Aha, asante sana Upendo. Bado nategemea ardhi yako iko wapi. Kama una ardhi yako mjini au ardhi yako vijijini, kuna tofauti ya utaratibu, lakini kuna huduma za upimaji nchini hapa. Unaweza ukapimiwa na serikali au unaweza ukapimiwa na makampuni binafsi. Kuna makampuni binafsi wanafanya hiyo kazi ya upimaji. Kwa hiyo kwanza inabidi uende kwenye ofisi ya ardhi iliyoko karibu na wewe ukaombe kwamba unataka kupimiwa eneo lako. Sasa kule utakutana na wataalamu wengine, unaweza pia ukatumia wataalamu waliosajiliwa ambao wapo, wanaweza wakakuongoza nini cha kufanya, lakini kimsingi ni kwamba lazima maombi yaletwe kwenye ofisi ya ardhi ya mahali ulipo. Baada ya hapo kutakuwa na utaratibu kama eneo lako lina mpango, kuna mpango, kwa sababu huwezi ukapima tu, lazima kuwe na mpango wa lile eneo, matumizi ya lile eneo, alafu ndio uje upimaji ili kuja kujua matumizi ya lile eneo, kwa sababu anayeamua nani hilo eneo litumikeje inategemea na mpango unasema nini. Kwa hiyo ukipima itabidi ufuate mpango unasema nini, sio kama napima hapa nataka nijenge kiwanda kwa sababu ni eneo langu, hapana. Kwa hiyo kuna taratibu hizo. Kwa cha msingi
Unaposema mpango, maanake unamaanisha mpango mji.
ya mpango kabambe, mpango mji. Kwa hiyo kabla hujaanza kufikiria kupima, lazima ujue kwamba okay, nijue hapa kuna mpango mji au haupo. Lakini huduma hizo, kwa sababu tunaongea na Watanzania wengi nchini kote, nadhani ni rahisi kusema kwamba waende kwenye ofisi za ardhi za karibu kwenye halmashauri, waulize utaratibu. Mpango mji upo, kama haupo inabidi ufanyike. Ukifanyika ndio unakuja sasa upimaji, na baada ya upimaji kunafuata umilikishaji. Hapo unaweza ukaomba hati mpaka unapata hati, hati inasajiliwa, unakuwa basi una karatasi lako.
Hivi juzi hapa nimesikia kuhusiana na hili swala zima ambalo linaloendelea hapa la kupima ardhi sasa kwa kutumia hizi njia za kisasa, kwa mfano matumizi hayo ya simu. Mkoani Iringa kuna mwandishi wetu aliyeko Iringa, Irene Mkalinga, aliripoti taarifa fulani hapa ya kwamba wananchi katika eneo lile wamepimiwa kutumia njia ya simu. Labda mwingine ambaye yuko huko hata mimi mwenyewe nilishangaa kwa sikuelewa, yani kwamba inapimwaje ardhi kwa kutumia njia ya simu. Labda kwa vile leo mmefika hapa sasa, ni vyema mkatueleza hili linafanyika vipi.
Asante, asante. Labda nitaanza na mkurugenzi wa Teknohama atamalizia, lakini labda tuangalize tu kwamba hii ni mradi wa majaribio na unafanyika, umekusudiwa kwa maeneo ya vijiji.
Atamalizia.
Kwa hiyo kuna teknolojia ya simu ambayo inatumika, kwa sababu simu siku hizi utakubaliana na mimi kwamba simu sio kifaa tu cha mawasiliano ya maongezi. Unaweza kawa kamera, inaweza kawa GPS, vifaa vingine vya kutambua sehemu uliyopo. Kwa hiyo kwa kutumia simu, sio kila simu, baadhi ya simu inaweza ikakwambia hapa uko wapi duniani.